Zangu Waislamu, kuna jambo nataka kulibainisha, na jambo hili limeshabainishwa na maulama. Kuna bid'a inayofanyika na imeanza kusambaa hususan katika baadhi ya misikiti hapa Mombasa. Bid'a yenyewe ni watu kukusanyika katika misikiti jioni ya siku ya Arafa kwa ajili ya dua. Baadhi ya misikiti Waislamu wanakwenda misikitini jioni ya siku ya Arafa kwa ajili ya dua. Hili jambo la dua ni hasa kwa mahujaji walio katika Arafa. Mahujaji wanatakiwa wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya jioni kuingia, wanatakiwa wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala dua mbalimbali mpaka jua linapozama, wanaelekea Muzdalifa mahujaji. Lakini wasiokuwa mahujaji hakuna sunna ya kuingia misikitini au wanawake wa mama kukaa majumbani na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala jioni ya siku ya Arafa. Hili jambo ni bid'a kama wanavyoelezea maulama. Mmoja katika kibaru tabi'in, Ibrahimu an-Nakhai al-Kufi rahimahullah, qal al-ijtima'u yawma Arafa muhdathun, kukusanyika watu siku ya Arafa ni jambo limezushwa, ni jambo limezushwa, si sunna. As-salaf hawakuwa wakikusanyika misikitini kwa ajili ya dua siku ya Arafa. Ni mahujaji ndio wanatakiwa, ni sunna kwao wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala jioni ya siku hiyo. Kwa hiyo wanayowafanya baadhi ya Waislamu katika baadhi ya misikiti ni uzushi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema bid'a, jambo hilo ni uzushi. Walam yarahu Abu Hanifa wa Malik rahimahumullah wa ghayruhuma, walam yara Abu Hanifa wa Malik wa ghayruhuma bighairi Arafa. Jambo hilo alimamu Malik, alimamu Abu Hanifa hawakuliona jambo la dua isipokuwa pale Arafa, sio nchi nyingine, kwamba pia wakae jioni misikitini wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lam yarahu Abu Hanifa wa Malik wa ghayruhuma bighairi Arafa. Kisha akaendelea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na kusema wala nizaa fihi baina al-ulama annahu munkarun wa fa'iluhu dhallun. Intabihu, Sheikh al-Islam anamalizia na kusema hakuna khilafu baina ya maulama katika jambo hili, na pia hakuna khilafu kwamba jambo hili ni munkar na anayefanya ni dhal, mwenye kupotea. Wala nizaa fihi baina alulama fi annahu munkarun wa fa'iluhu dhallun, mwenye kufanya jambo hilo ni mwenye kupotea. Ndugu zangu Waislamu, intabihu, mtakuwa wazushi mkiwa mtakusanyika misikitini kwa ajili ya dua jioni ya siku ya Arafa. Ni uzushi umekatazwa na maulama. Sheikh Ibn Uthaymeen kadhalika anasema ni bid'a. Sheikh bin Baz kadhalika anasema ni bid'a. Sheikh bin Baz rahimahullah anasema idha jaa al-insanu fil masjid, idha jaa al-insanu fil masjid qabla al-maghrib wa jalasa yantadhiru salata al-maghrib fala ba'sa bidhalik bal fihi ajrun adhim. Mtu akija jioni ya siku ya Arafa msikitini kwa ajili ya sala ya maghrib, akakaa kwa ajili ya kusubiri salatul maghrib, sio vibaya na kuna ajiri kubwa ya kusubiri sala. Amma takhsisu yaumi Arafa bishay'in fil masajid fala, fahuwa bid'ah. Sheikh bin Baz rahimahullah anamalizia kuihusu siku ya Arafa kitu chochote msikitini, kwamba unakwenda kusoma Qur'ani kwa ajili ni jioni ya siku ya Arafa, unakwenda kumuomba Allah kwa ajili ya kwamba ni jioni siku ya Arafa, huo ni uzushi. As-salaf hawakufanya jambo hilo. Ndugu zangu Waislamu, haya hawayasemi isipokuwa wale wanaofuata kauli za maulama as-salafiyun ala al-jadda. Ama wengineo wanakataa, wengineo ambao hawako katika ala al-jadda wanakataa jambo hilo, wanaruhusu watu wakae misikitini na kufanya uzushi huo. Kwa ndugu zangu Waislamu, intabihu, zindukeni kwamba jambo hilo ni uzushi linalofanywa na baadhi ya misikiti. Na ndugu zangu Waislamu, uzushi unaanza kidogo kidogo kama hivi, alafu unapanuka unakuwa mkubwa.
Hakadha qala al-Imam al-Barbahari rahimahullah, qala wahdhar sighara al-muhdathati min al-umur fa inna sighara al-bid'a ta'udu hatta tasira kibara. Al-Barbahari rahimahullah, tahadhari mambo madogo madogo yanayozushwa, kwani huo uzushi mdogo ndio unakuwa mpaka ukawa ni mkubwa. Uzushi umeanza hivi hivi kidogo kidogo, watu wananyamaza, hawakatazani, mpaka unakuwa mkubwa uzushi. Sasa uzushi unakuwa ni sunna, sunna inakuwa ni bid'a. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo hilo la kukaa misikitini jioni ya siku ya Arafa kwa wasiokuwa Arafa, jambo la kukaa na kuomba dua, hilo ni jambo la uzushi.